Hola, mambo vipi watu wangu, hopefully mko poa. Mimi niko safi kabisa guys. Guys, leo nimekuja na story nyingine ambayo hii story ni ongoing, inaendelea na imani wengi wenu mnaweza kama mmeiona lakini hamjui nini kinaendelea. Nimeleta hii story kwa sababu ina mafunzo mengi sana. Sasa kama wewe ni msichana, wewe ni mwanamke, naomba unisikilize vizuri kabisa. Wanaume pia msikilize ili mjifunze, ila wanawake kuna la kuchukua hapa. Hii story inamuhusu YouTuber mmoja kutoka huko Marekani ambaye amesimulia story yake ya alivyokuja kugundua kwamba mme wake alikuwa anaingilia watoto wake wadogo, watoto wao niseme, maana ni wao wote wawili, watoto wao wadogo wa miaka 4 na miaka 2 tu. Sasa tuanze mwanzoni kabisa kumwelezea dada huyu aitwaye Iris, alafu ndo tutajua kipi kimemfanya ajikute katika hiyo hali ambayo amekutana nayo. Iris hajaelezea vizuri huko nyuma, lakini anachosema ni kwamba before kukutana na huyu mume wake huyu ambaye tunamzungumzia hapa, yeye alikuwaga na watoto wawili wa kiume ambao baba zao hawa watoto au baba yao hawa watoto hakuchukua responsibility, kwamba yeye alikuwa ni single mother na alikuwa anawalea watoto peke yake. So na alitafutaga kazi akawa na maisha yake mengine huko, yani alikuwa ana maisha yake tu mazuri mengine anayaendesha huko, sawa. Alikuwa na kazi, anasomesha watoto wake na anaishi vizuri kabisa na watoto wake. Muda ukawa umeenda, and as natural as it is, kama binadamu alikuwa anatamani kupata mwenza ambaye watakuwa wanaongea, wanashauriana na vitu kama hivyo. Marafiki zake wakamshauri aingie kwenye dating apps, yani kama Tinder, lakini hakuingia Tinder, aliingia katika dating apps zingine zingine. Dating apps ziko nyingi jamani. Akaingia kwenye hiyo nyingine, akaanza kule, unakuwa una option kibao, yani ukimatch na mtu mnakuwa mnaweza kuongea. Kwa alikuwa anaongea na multiple people, unajua lazima uangalie angalie sehemu nyingi nyingi ili ujue nani ambaye utafanana naye. Siku hiyo ndo akapata notification ya huyu mume wake, sasa tumuite Robert, maana jina lake silijui, tutalitunga, tumuite Robert. Akampata huyu Robert. Kumpata huyu Robert, Robert amempita miaka 20 dada Iris, kwamba alikuwa ni mkubwa sana kwake, lakini yeye at that time aliona that is the perfect way. Unajua kuna watu ambao wanaamini kwamba kuwa na mwanaume mtu mzima sana is like a blessing. Kwa hiyo akaanza kusema okay, let me chat with this man, kwa sababu atakuwa ameacha ujana nyuma. Unajua kuna hizo kwamba ujana kashaachana nao, lakini pia yuko vizuri financially kwa sababu ashajipata zake na vitu kama hivyo. So that was what was going on. Akaanza kuongea naye, lakini baada ya kuongea naye akaja kugundua kwamba yule mwanaume yeye sasa hisia zake zilikuwa zinampa hivyo kwamba yule mwanaume ampendi ile kumpenda, anatamani tu labda wakutane, wa have a night stand, yani wakulane tu, maisha yaendelee. That is what yeye alifikiria au alicatch kwa muda ule pale. Kwa akampotezea Robert, akaendelea na watu wengine, na kuendelea na watu wengine, akapata kijana mwingine, wakaingia kabisa kwenye mahusiano na akahamia kukaa na huyo mwanaume. Huyo mwanaume mwingine tumuite labda James, I don't know. Tumuite James. Akahamia kwa James, wakawa wanakaa kwa James na watoto wake wale wawili, the boys, akawa anakaa nao kwa James. Wakakaa haujafika hata mwaka, akaja kugundua James anampenda yeye na alikuwa anamhudumia vizuri kabisa, anampenda lakini hana mapenzi kwa watoto wake. Alikuja kugundua hilo. Kwa hiyo likawa linampa ugumu yeye kama mama wa mama wote, mtakuwa mnanielewa vizuri. Kama mama unahitaji mwenza wako naye awe na mapenzi kwa watoto wako, lakini alikuwa anagundua kwamba yule mtu alikuwa hana mapenzi kwa watoto, alikuwa tu anampenda yeye, anamjali nini, lakini alikuwa hampendi yeye. Hivyo akaamua kustopisha yale mahusiano. Anasema siku ambayo alikuwa maana silikwambieni alihamia pale, siku ambayo alikuwa anaondoka na vitu vyake kwenda kuishi zake huko peke yake na watoto zake, Robert akamtafutaga tena, "Hi, mambo vipi tu, long time hajaongea nini na nini." Na yeye kwa sababu alikuwa anajua huku kashaachana na yule, akarudi right back kuongea na Robert. Wakawa wanaongea wanaongea wanaongea, akamsimulia Robert situation nzima aliyokuwa nayo. Akamwambia Robert, kama you are still serious with me, basi nije kuishi na wewe. Mnanielewa sijui hapo? Mpaka hapa tunamuona Iris alikuwepo ni mtu ambaye akipata tu mwanaume right back anaingia naye kuishi naye, kumove in naye, kwa sababu James baada ya kudate naye kidogo tu akahamia naye, na hapa amembeg huko, ni kama kumbeg Robert kabisa, kumwambia basi kama uko serious na mimi tuishi wote. Robert akamwambia mimi kuishi na wewe it's not a problem, lakini nataka niishi na mwanamke ambaye ni mke wangu, so kama nitaishi na wewe I'll have to marry you, so kuishi na wewe tu casually.
Akamwambia basi sawa, mimi niko tayari, kwani wewe financial situation yako ikoje? Kaanza kumuuliza kama ana hela au ana hela. The guy akamwambia mimi am rich, usijali kabisa, kwa sababu ni mtu mzima nimewambieni, na kweli alikuwa na maisha yake mazuri, so it wasn't a problem kabisa. Kwa akawa amegundua ana hela na nini na nini, lakini Robert alikuwa bado haja move forward kuja kumchumbia au kitu kama hiko. Ni topic tu ambayo aliongelea kwenye mahusiano kawaida. Iris akaanza kuona siku zinaenda haoni mchango wowote, akajichanga bidada yule, akanunua pete ya engagement, akaenda kumpropose Robert. Iris kaenda kumpropose Robert. Alivyoenda kumpropose Robert akafurahi, wakafurahi wote. Robert akaikubali ile pete and everything and everything. Zimepita kama siku ngapi ngapi, akaanza kuangalia profile ya yule mchumba wake huko kwenye zile dating app, akakuta hajabadilisha chochote, bado yupo as single, yupo as you know still want to mingle. Akakasirika sana, akawa anamwambia Robert, kumbe haupo serious na mimi sijui na nini, vitu kama hivyo, mimi nimejitolea, nimekuja nimekuengage na vitu kama hivyo, lakini bado ananifanyia hivi. Akanuna. Alivyonuna, as an apology, Robert akaenda kumengage, akamvesha pete ya kumwambia sorry and just you know I'm serious with you, kwa hiyo pete hii hapa, akamvesha pete. So wakawa engaged. Walipokuwa engaged, wakaendelea endelea, siku nyingi hazijapita wakaoana. Tunalielewa hapo, wakaingia kwenye ndoa. Walivyoingia kwenye ndoa with the boys, anasema Robert alipatana sana with the boys, yani alikuwa ameelewana nao vizuri kabisa, maisha yalikuwa vizuri, akajiona yes, and ndo akaanza kufungua YouTube channel, akaanza kuwafundisha watu to be trophy women. Nikisema trophy women ni mwanamke fulani hivi, yani unawafundisha wenzako kuwa the gift. Sio kitu kibaya kuwafundisha wanawake wenzako kujielewa, kuwa na standard zao juu na vitu kama hivyo na kama hivyo, lakini at that time alikuwa anafundisha kwa sababu mume wake alikuwa ana hela, alafu ni mtu mzima, kwa hiyo akawa anafungua YouTube channels, anafundisha watu maisha nini nini, jinsi ya kuishi as a trophy woman, jinsi ya kuishi na mwanaume tajiri, jinsi ya kumcontrol mwanaume na vitu kama hivyo, kama wengine wengine hapa tunawaona mitandaoni wanafundisha vitu kama hivyo. Basi wakaenda wakaja wakapata mtoto wao wa kike mmoja. Baada ya miaka 2 wakapata mtoto mwingine. Kwa hiyo Iris akawa na watoto wanne, wale wawili wa kiume, akaja kupata watoto wengine wawili wa kike na huyu baba. Na maisha yalikuwa mpaka anaenda tu vizuri jamani, hakuna chochote ambacho weird alikiona au alikihisi. Maisha yalikuwa tu yanaendelea vizuri. So yeah, wakaendelea wakaendelea mpaka akaja akapataga ujauzito mwingine ambao yeye angepata akijifungua huyu mtoto anakopa mtoto wa tano, ila kwa yule baba anakopa mtoto wa tatu. Alikopa na ujauzito. Siku moja akawa anambadilisha nguo yule mtoto wake wa miaka 4, akagundua the down areas za yule mtoto ziko very sensitive. Kwanza ziko red, amekuwa mwekundu, alafu pia amepata kama michubuko. Akastuka, akabidi amuulize mtoto, nani anakushikaga au nani, who is touching you down there, nani anakushikaga huku? Mtoto akasema it's daddy. Sasa tena watoto wa kizungu, akasema kama ni baba yake ndo huwa anamshikaga. Na kwa sababu ya mwanaume kuwa ndo kila kitu kwenye familia ile, ndo kuwa kama yeye ndo ana provide na kila kitu, aliogopa kusema, akaogopa mume wake labda anaweza akajisikia vibaya, akafanyaje akafanyaje. Kwa alichokifanya akamchukua mtoto wake, no, akachukua mtoto wake wote wawili, akatoka nao ndani ya nyumba, akaenda nao hospitali, akawa anawaomba madaktari waweze kumcheck mtoto wake. Hiyo hospitali ya kwanza walimkatalia, walimwambia mpaka awe escorted na polisi kwa sababu iko ni kitu kikubwa, huo ni ubakaji. Kwa hiyo mtoto alikopa anatakiwa aanzie kwanza polisi. Kweli akarudi polisi, akachukua hiyo nini, wakarudi pale na polisi kumwangalia ni kweli mtoto anafanywaga hivyo vitendo. Kumbukeni mtoto wa miaka 4. Wakamwambia just to be safe, tunaomba tumcheki nao mtoto wako mwingine. Wakamchukua yule mwingine wa miaka 2 kumwangalia, wamemkuta pia naye anafanyiwaga hivyo vitendo. Ni hivyo tu, mama mtu hakustuka or maybe anything, lakini katika vipimo vimeonyesha na yule naye alikuwa anafanyiwa hivyo vitendo. So ndo amekaa kaa amefanya hiyo video, analia, haelewi amefikaje katika hiyo situation ya mume wake kumfanyia hivyo, akijikuta pia bado ana ujauzito wa huyo mwanaume mwingine.
Yani ujauzito mwingine unakuja, alafu watoto wamefanyiwa kitu kama hicho. Katika video yake ya YouTube alikuwa analia, anaelezea kwamba yeye mwenyewe wakati yuko mdogo alishawahi kubakwaga na jirani yao. Kwao ni kitu ambacho yuko nacho very sensitive, kitu ambacho hakikutegemea na kitu kama hivyo. Watu wote wanamlaumu kwamba hakutake time ya kumjua huyu mwanaume, aliingia tu moja kwa moja. Na yeye katika YouTube video zake anasema kwamba kuna muda fulani nahisi wengi wetu tutakuwa tunamjua, ni mzungu, anafundisha, anajiita Sprinkle Sprinkles. Sijui mtakuwa mnamjua, mi pia nishai kukutana naye. Anafundisha mwanamke jinsi ya kuwa, yani you are highly safe ile, yani uwe hivyo. Sasa hii hapa ndo ikanifanya nifikirie niseme kwamba sisi sio wanawake tu, kila mtu ambaye anatumia mitandao, naomba tuwe makini sana na information gani tunazichukua. Lakini pia sio kwa ubaya, yule mdada hajafundisha mtu tu uone mwanaume tu mkimbilie. Amefundisha tu mtu kujua boundaries zake, kujua standard zako. Ina maana kumbe kwenye hizi kutoa elimu, kutoa taarifa, kila mtu kuna namna anavyochukua. Huyo mwanamke labda ndo alichukulia hivyo, I don't know, lakini ndo analia, haelewi anafanya nini, kajikuta kwenye situation kama hivyo. Na situation kama hiyo, ina maana yeye alikuwa anamtegemea mume wake. Hata hizo YouTube video zake zilikuwepo tu zinahusu mahusiano yake yeye na mume wake, jinsi mume wake alivyompeleka Dubai, jinsi alivyopeleka, yani everything was her and her husband. Kwa hiyo kama akiachana na huyu mwanaume, aliyo hizo content anatolea wapi za kuongelea? So it's a very weird case. Nimeisikiliza anaongea kwenye YouTube yake, analia and all that. Nikipata jina la YouTube yake nitawekea, labda na nyinyi mkaangalia kama kuna mtu anataka kujua more, ila hiko ndio kilichomkuta mwanamke mwenzetu, kwa sababu kwanza ya kukimbilia kimbilia tu mahusiano yote, yeye ndo anayaabudu. Mwanaume hujamjua vizuri, ushaingia kwenye mahusiano naye hivyo. Lakini pia alikuwa anamfuatilia huyo Sprinkle Sprinkle, mdada ambaye anafundisha nani. It's too hot guys, I'm sweating. Haya haya, alikuwa anamfuatilia huyo mdada, amechukua ujumbe vibaya, maskini ya Mungu. Kama kitu naona hukielewi, bora uachane nacho. Yeye kachukua ujumbe vibaya, kaja I don't know. Lakini hiyo ndo situation aliyojikuta nayo maskini. Kumbe yule mwanaume he was the creepiest, kwa sababu bora angewashika wale watoto wa kiume, tungesema labda sio watoto wake ndio maana akafanya hivyo, lakini no, with watoto wa kiume alikuwepo baba mzuri kabisa, anachukua watoto aenda kucheza nao mpira, anafanya fanyaje. Hawa ambao ni watoto wake pia amezaa nao ndo alikuwepo anawafanyia vitu kama hivyo. So nataka comment zenu nyie, mniambie mnalionaje hili swala. Wanawake, let's be very careful na watoto wetu na maisha na kila kitu, lakini sio wanawake tu, watu wote tunaotumia mitandao tuangalie sana mitandaoni tunaangalia nini. Usione tu mtu yupo happy yupo nini, huwezi kujua analipi. Tushukuru. Ukiona mwenzako ana kitu kikubwa ambacho wewe bado hujakipata, sema muda wangu mimi bado, nitafika muda wangu nitakipata hiko kitu. Basi ndio hivyo, comment, share, like. Nawapenda sana, nawapenda sana kuliko maelezo yenyewe mnavyojua. Yaani nawapenda hadi nachanganyikiwa hadi navurugwa.